PS waziri wetu, DCC na vitengo vya usalama. Jambo la kwanza sisi tumeshukuru na tunafurahia kwa sababu ya wakati mahali tumefika, lakini tungelikuwa pia na ombi moja kwa sababu ya huo msukosuko ambao wa hiyo vita ya majangili, kuna watoto wetu wale huenda wakawa na ile depression. Unasikia mtoto ana ile dhana ya kwamba siku nikiwa askari nitapiga fulani risasi. Kwa hivyo hawa watoto wangefanyiwa counseling na hiyo jambo limepita, kwa sababu hata nilikuwa nina hiyo hoja kilio, kwa sababu lazima waonyeshe kwamba hii Kenya au hii Lamu sisi sote ni wandugu. Ninafurahia bwana DCC na viongozi na bwana OCS. Tumekaa na muda mgumu hapo. Kutoka hapo bwana CS, vile hii majanga imekuwa makali, huwa hatuombi sana kupewa chakula kwa sababu huwa tunajifanyia kazi kwa mikono, lakini kwa sababu ya hali hiyo, maana mvua imenyesha, si sehemu zote zikaa maji, tungekuwa tumefanya kazi, lakini sasa kwa ule uoga hujui utainama kwa shamba jamaa akuta wapi. Sasa kumekuwa na hiyo changamoto, hata chakula hakuna. Kwa hivyo hawa wananchi ni wakulima, na kama kuna magari hupita huwa inakuja huku kuchukua chakula kupeleka sokoni, lakini saa hii hakuna, Saa hii hakuna.
Hakuna chakula.
Kwa hivyo bwana CS, wewe ukirudi tunakutuma kwa rais. Tunashukuru ile misaada yote imekuja kwa upande wa wananchi imekuwa sawa, lakini hata saa hii tufanyiwe pushing kwa sababu maji yanakauka tukiendelea kulima.
Sawa,
Kama vile umeona hata watoto wetu pia wameathirika kwa sababu tulipotupiwa bomu pale tulikuwa na wao pale, tukaja tena tukavamiwa tena na marisasi pale kwa ile kambi Juhudi, tulikuwa na wao pale. Kwa hivyo hata mtoto akiwa darasani hivi, mwalimu anafundisha, akisikia ka, unaona anastuka, anarudi, mawazo inamujia, oh, si Alshababu, niko darasa
Darasani.